Nisaidie, ninakufa.
John na David wote walikuwa wagonjwa katika hospitali ya akili. Siku moja, wakiwa wanatembea, walipita kwenye dimbwi la kuogelea la hospitali na John ghafla akaruka kwenye kina kirefu. Akazama mpaka chini na kubaki pale. David aliingia ndani mara moja na kumwokoa. Akaogelea hadi chini ya dimbwi na kumtoa John nje. Mkurugenzi wa kitiba alikuja kujua tendo la kishujaa la Daudi. Hapo hapo akaamuru David atolewe hospitali kwani sasa alimwona kuwa yuko sawa. Daktari alisema, "David, tuna habari njema na mbaya kwa ajili yako. Habari njema ni kwamba tutakuachia kwa sababu umepata akili timamu. Kwa kuwa uliweza kuruka na kuokoa mgonjwa mwingine, lazima uwe na akili timamu. Habari mbaya ni kwamba mgonjwa uliyemwokoa alijinyonga bafuni na akafa." David akajibu, "Dokta, John hakujinyonga. Nilimtundika hapo ili akauke.